Nimekuja leo kusema asanteni sana kina mama wa Karatu. Sasa wingi na ushindi wa heshima mlionipa ni deni ambalo nimeanza kulifanyia kazi. Ni deni ambalo linanisukuma kila siku kuwaza ni namna gani nitajiongeza kwa kushirikiana na wenzangu kuhakikisha tunafikia malengo walau kwa zaidi ya 70%. Wakina mama kwa nini walinichagua kwa heshima hiyo? Kwa hiyo niwahakikishie wakina mama wa Karatu, nimeanza kutimiza ahadi zangu, na nafikiri pengine ndani ya mwaka huu wa kwanza nikamaliza ahadi zangu zote ambazo niliwaahidi tarehe 28 mwezi wa 11. CCM oye! Moja ya ahadi zangu ambayo niliahidi leo nitawagaia katiba ambayo ni kitendea kazi. Unapokwenda shambani si lazima uwe na jembe? Ndio. Kwa hiyo na sisi jembe letu ni katiba. Ndiyo jumuiya pekee yenye katiba. Wenzetu wana kanuni, sisi tuna katiba. CCM oye! Wakina mama safi. Sasa nimeleta kwenye ngazi ya kata, kila kata itapata katiba. Humo kumeelezwa kila kitu ambacho kwa nini umoja wa wanawake sisi tupo kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Zimeelezwa kazi ambazo zinapaswa kufanywa na jumuiya hii, kwa maana ya viongozi wote wametajwa humu. Kila kiongozi anapaswa afanye nini na aache nini. Mipaka yetu ya majukumu na haki zetu na wajibu wetu yote yapo humu. Awamu ya kwanza ni kufika kwenye kata, na tumefika mkoa mzima ikiwemo Karatu, wote tumeshawagaia katiba kwenye kata zetu zote 161 mpaka Ngorongoro zimeshapelekwa. CCM oye! Hatua ya pili sasa tunashuka chini kwenye matawi. Tuhakikishe matawi yetu zaidi ya 741 nayo yote yapokee nini? Katiba. Viongozi wa matawi mpo? Viongozi wa matawi naomba tunyoshe mkono. Ndio tuliojaza ukumbi. Labda niwaulize swali moja. Kwa wale viongozi waliokuwepo miaka ya nyuma ambao mmechaguliwa tena kwenye uchaguzi wa chama uliopita, mliwahi kuitwa hata siku moja kwenye ngazi ya mkoa? Mliwahi kuitwa? Mkasalimiwa? Mkashirikishwa? Lakini mnaitwa au mnashirikishwa wakati ule wa uchaguzi, si ni kweli? Mnashirikishwa kwenye chaguzi za ngazi za wale ambao mnawachagua kwenye chama kwa maana ya jumuiya, lakini mnashirikishwa wakati ule tunatafuta dola, si ndio? Tunashuka na sisi mpaka chini, tunakuja kuwatafuta. Viongozi wa matawi wako wapi? CCM oye! Sasa uongozi wetu sisi lazima tubadilike, na mimi uelekeo wangu ni huo kwamba kwenye ngazi yetu ya mkoa, wilaya, hatuna wanawake, hatuna wanachama. Wanachama wapo kwenye ngazi ya kata na matawi, si ni kweli? Si ndio mpo huko? Sasa nikaona ni busara tunapozunguka kwanza kwenye mabaraza, tukifahamiana na viongozi, tukitoa mafunzo mbalimbali, lazima tuwakutanishe viongozi wetu wa ngazi za matawi, angalau mwenyekiti na katibu wa kila tawi ambao ndio viongozi wakuu kwenye ngazi za matawi. CCM oye! Ndio sababu mwenyekiti alizungumza habari ya kanuni, habari ya utaratibu. Huu ni uelekeo wa uongozi mpya. Uongozi huu ni shirikishi. Uongozi huu unathamini na kutambua mchango wa viongozi wetu sana wa ngazi za chini. CCM oye! Maana ndiko kwenye wanachama. Ndio sababu viongozi wa matawi leo mpo hapa. Lakini kulikuwa na changamoto pale ambapo mlikuwa mkishirikishwa, utakuja kwa nauli yako, utarudi kwa nauli yako, unajua ulikotafuta, si ni kweli? Ukipata maji ya kunywa utashukuru, lakini hata maji ya kunywa yalikuwa hakuna. Sasa sisi kwenye mkoa tumeona rasilimali kidogo ambayo ipo tumeikuta, tumeisimamia vizuri ili kuhakikisha linapotokea jambo kama hili tushirikiane hicho kidogo kilichopo. Tunashirikiana japo kwa kunywa maji, tushirikiane japo kwa kulipana nauli. CCM oye! Na mama safi. Kwa hiyo nimekuja kusema asante, na baada ya hilo uchaguzi ni uchaguzi. Hiyo ni ajenda yangu ya pili, kwamba kwenye ngazi ya mkoa tulikuwa na uchaguzi, wilaya walikuwa na uchaguzi.
Kwenye kata huko mlikuwa na uchaguzi, matawi mlikuwa na uchaguzi, si kweli? Na kila uchaguzi kuna makundi, mwenyekiti, katibu, kuna watu walimuunga mkono, wengine hawakukuunga mkono, na sisi ni hivyo hivyo. Mimi nimewaunganisha wote tuliogombea nao. Sasa hivi sisi ni wamoja, tunafanya kazi pamoja. Wale wote wanaopenda CCM Arusha, wanaopenda jumuiya Arusha kwa mapenzi yao ya dhati na sio kwa unafiki, wote wamekuja pamoja, tunafanya kazi pamoja. Mkimuona kiongozi yoyote aliyebaki kando ambaye hataki kushirikiana na UWT mkoa, ana yake mengine binafsi. CCM oye! Sisi tumewaunganisha na kuwashirikisha wote waje, tuondoe tofauti, tufanye kazi ya kujenga jumuiya, lakini ya kuhakikisha kupitia kundi la wanawake CCM mkoa wa Arusha iweze kushinda kwenye chaguzi zake zote za serikali, kuanzia ngazi ya vitongoji hadi kwenye ngazi ya urais. Tumpe rais kura za heshima. 2020 si tuna uchaguzi? 2015 Arusha tulitoa kura za aibu, lakini leo Arusha yetu inaendelea kupewa maendeleo kwenye kila sekta, kwenye kila sekta kama ilivyoelezwa kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM. Pamoja na kura chache tulizompa Mheshimiwa Rais aliyeko madarakani, lakini bado Arusha haijaachwa kwenye sekta zote, miundombinu ya barabara, afya, elimu, maji, kila kitu tupo Arusha. Arusha oye! Karatu oye! Hali kadhalika Karatu. Karatu kama wilaya, halmashauri, mapato yake sio makubwa, lakini bado serikali imeendelea kuleta ruzuku mbalimbali kwenye halmashauri ili kuwezesha utekelezaji wa ilani hapa Karatu nao uweze kuendelea kama ilivyoahidiwa. CCM oye! Niwaombe wote tulioshiriki uchaguzi wa 2017 wa chama tuondoe tofauti zetu kuanzia kwenye matawi, kata na wilaya. Niwaombe sana sana kina mama wa Karatu, ondoa tofauti kama kweli unaipenda CCM na kama kweli wewe ni mwanachama unataka kusimama kwenye kundi la wanawake. Makundi tuyafute. Chukueni mfano kwetu sisi kwenye ngazi ya mkoa. Juzi nilikuwa Longido, nilikuwa na mgombea ambaye niligombea naye aliyenifuata kwa kura. Tumeshirikiana naye kwenye baraza na anashirikiana vizuri na wenzake kwenye wilaya. Tunaenda vizuri. Kwa nini nyinyi kwenye wilaya? Kwa nini nyinyi kwenye kata? Hii mwenyekiti ameniambia kwenye wilaya hana shida na wale aliogombea nao. Tulikuwa hapa wiki ya maadhimisho ya UWT. Kimkoa tulifanya Karatu kwa upendeleo, tukafanya Karatu. Wangapi tulionana siku ile ya tarehe 5? Nawashukuru sana. Mwenyekiti alinitambulisha wagombea ambao walikuwa nao, nao wanazungumza, hawana matatizo, walifika na wanashirikiana. Sasa niwaombe viongozi wetu wote wa kwenye kata, wewe uliyeshinda, mwenyekiti, katibu, rudisha wenzako wote ambao mlishindana nao, wakusanye, maana wewe sasa ndio mama, wewe sasa ndio baba kwenye eneo hilo, kwa maana wewe ndio kiongozi. CCM oye! Wakina mama safi, hiyo mwitikii sana inauma. Karatu oye! Tuondoe tofauti zetu, tufanye kazi ili kweli miaka 25 ya upinzani Karatu itoshe kwa vitendo. Amesema mwenyekiti vizuri, ukimwangalia mwanamke mwenzio mwangalie kwa sura yenye nuru, yenye huba, yenye upendo. Tuondoe vijiba moyoni, kwanza vinatushushia umri, vinatupunguzia umri na kutuongezea matatizo. CCM oye! Tupendane wakina mama, sio mwenzako anaenda mbele unamvuta gauni, unamvuta sketi, alafu ukirudi unasema kina mama oye! Kina mama wa Karatu, niwaombe kule kote tulikofanya uchaguzi, wangapi wanakubaliana na hayo ninayosema? Wangapi tunakubaliana tutakwenda kuvunja makundi na kuondoa tofauti zetu zote? Niwahakikishie, baada ya ziara ya mabaraza na kuja ziara ya kata kwa kata. Kwa hiyo sita nitegemee maeneo yote ambayo nitapita, tutakuwa na utaratibu wa kusikiliza kero. Pamoja, moja ya kero ni kuona uongozi uliopo hapo, mnaenda sawa. Watu wasipozungumza lugha moja hawaendi pamoja, si kweli?
Kwa hiyo tutegemee viongozi wote mlioko hapa, tukija kwenye kata tukute mambo safi. CCM oye! Na mama oye! Tukamalize. La tatu, kwenye kila baraza linalozunguka viongozi wengi mlioko hapa mmechaguliwa wapya. Kwa hiyo tuna haki na sababu ya kuwapa mafunzo japo mafupi ya uongozi. Kila mwenyekiti aliyoko hapa au katibu ajue kazi zake ni zipi, wajibu wake ni upi, mnapishana wapi na mwenzio, mnaingiliana ingiliana wapi mpaka baadaye mnakasirikiana. Kina mama oye! Lakini si tunazo kamati zetu za utekelezaji huko? Je, nao wale wajumbe wengine wako 6, wengine 7, wengine 5, kulingana na ngazi. Kila mtu ajue kwa nini wale wajumbe wapo, wajibu wao ni upi. Nimekuja na mmoja wa makada wetu ambaye ni kiongozi mstaafu wa CCM kutoka wilaya ya Arusha mjini, atufundishe kidogo, lakini atategemea kuwasikiliza kwenu maswali. Mtuambie mnakwama wapi, wapi mnataka ufafanuzi. CCM oye! Na huo utakuwa mwanzo. Kila tutakapokutana tutahakikisha tunakuwa na mada fulani fulani za kufundishana. Kina mama oye! La pili, tumekuja kutoa mafunzo ya ujasiriamali hata kwa ufupi. Kwa bahati mbaya sijapata wataalamu wa halmashauri leo. Mkurugenzi wa halmashauri yetu ni mgonjwa na hakuwa Karatu. Nafikiri amefika jana, alikuwa jana kwenye ziara hapa, lakini ameomba radhi sana kwamba alifanya mawasiliano na wasaidizi wake, lakini wasaidizi wake wamemwangusha, hawajaweza kufika hata mmoja kutoka idara ya maendeleo ya jamii ili washirikiane na sisi kuwapa mafunzo. Lakini mimi nawafikishia salamu za mkurugenzi, ameomba radhi. Lakini tumepata mtaalamu kutoka benki yetu ya CRDB ambaye atatueleza kidogo kuhusu ujasiriamali, kuhusu